Nisikilizeni jamani, nchi kubwa kubwa zimeweka kitengo cha maradhi ya kiroho, mpaka Australia, mpaka Italia, nchi hizi za Kikristo kabisa wametambua devil yupo. Sasa mtu anaweza akapelekwa hospitali, maana kuna wengine hawaamini. Mgonjwa akawa anaumwa, haonekani anaumwa nini. Kinachotokea wanamhamisha hospitali nyingine, anapelekwa India, mwisho kabisa wanampeleka kwa waganga wa kienyeji kwenye ushirikina. Sasa huyu mgonjwa wakiwa hawaoni ugonjwa, yeye mwenyewe anaanza kuchanganikiwa, anahisi ndugu zake wanamjua anaumwa nini, wanamficha, pengine kaathirika. Mgonjwa anaanza kukata tamaa. Hizi kliniki hizi ziwekwe na huku kwetu pia, maradhi ya kiroho na maradhi kama haya, watu wake ashuyukh ni wanawachuoni, walaula ulama, ingekuwa sio wanawazuoni watu wangekuwa kama wanyama tu. Na ni maradhi yametreni. Alal aqali, sehemu ya pili ya maradhi wanasema ni maradhi ya nafsi. Maradhi ya nafsi ni haya tunayoona katika ufamasia, fibroids, mayoma kwa kina mama, thyroid, goita kwa ya ndani na ya nje, diabetes, sukari hiyo, kidney stone, mafigo hayo, pressure, hemorrhoid na maradhi mengi, kifua kikuu, kifua cha mshipa, TB. Haya ni maradhi wanayoita ya nafsi. Haya yakikupata pia mwili hauwezi ukaona salama. Na maradhi ya mwisho ni maradhi ya kiakili. Akili ukipatwa na maradhi ya kiakili huwezi ukasalimika. Ndiyo maana msichezee akili. Mtu anaweza akaugua akili anavimba miguu, anaweza akaugua akili mwili unatutumuka. Ndio maana mihadharati marufuku, vitu vyenye kuiharibu akili. Ndio maana Uislamu unasema likulli muskirin haramun makhamira, kila chenye kupoteza akili ni haramu. Maradhi hatari kama sura, kifafa, kudondoka mara kwa mara ni vitu vinaharibu akili. Hii ndio ilikuwa mada ya leo, nikasema niimege kidogo, tunaiweka hakiba mada hii, siku nyingine ukipata wasaa tutakuja kuizungumza. Nafikiri ni muhimu sana, ni very important. Lakini aya hii imetaja mambo mawili, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa, imeanza kutaja shifa, alafu upande wa pili wa rahmatul lilmu'minin ikataja rahma. Ili nimeligusia kidogo kwa sababu aya ikitaja mambo mawili, kile cha mwanzo kipe umuhimu zaidi kilichotangulizwa. Tiba imetangulizwa, lakini pia ikatajwa rahma. Kwa hiyo leo tutaizungumzia rahma, kwamba Muislamu mwenyewe ni huruma tosha.